Mahali alikaa katikati ya watu alicho kabisa kabisa. Alipofika akajoin wale makuhani, alipofika akajoin wale makuhani na baba wetu Daudi wakiwa wamesimama pamoja. Akaambia watu, mimi nimemaliza kazi yangu, amani ya Bwana ibaki nanyi. Sasa harakati hiyo Daudi baba yetu alitoka na baba na wale makuhani wakapitia mlango tena, akaona ile mwangaza kubwa, wametoka na baba wanaenda na yeye. Ikiwa akaona sisi tulikuwa pale, watu wa familia.
Yeye alikuwa sio. Na hiyo ugonjwa ilipotimiria sasa ikaanza, imekuwa imefanywa test na test na yote. Kwa usuja yake naweza sema ni msuja katika maumivu huko na alitoa, na hiyo yote huko na alitoa, na hiyo yote tulishuhudia. Ugonjwa ya huyu kwake maliza safara yake, maliza safara yake. Oi, kama miujiza gani Mwenyezi Mungu anataka fanya, lakini mwishowe alikuwa sasa hapo. Hiyo ndio nilikuwa na SDA na connection. Asanteni sana, asanteni sana Askofu, neno iko kwako, Othoro ndio hii mbele yako pamoja na familia. God bless you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tutasoma tu kitabu cha Yakobo ambacho ni kama kawaida ya James, ambacho kinazungumzia kuhusu Yakobo wa kwanza, mstari wa kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa makabila 12 yaliyotawanyika ulimwenguni. Anaanza kwa salamu, anasema hivi: imani na hekima, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Ukiwa wewe ni Mkristo na majaribio yanakupata, ufurahi kwa sababu you are in good books, you are being tested. Na kama wewe ni Mkristo na hujawahi kujaribiwa, hata nimeshahubiri siku moja nikasema ujue unaenda jehanamu. Kama hujawahi kujaribiwa, unasifu na kusema kila kitu changu ni sawa, hakuna vile utaenda mbinguni, kwa sababu ni majaribio yanayotupata ndio yanafanya imani yetu inakuwa sawa, ndio sasa inafanya Mungu anakuidentify wewe. Na ndipo mstari huyu ni mwandishi ndugu ya Yesu Kristo anaposema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu, furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Si jaribu moja moja, anasema mbalimbali. Hili linatoka, hili linaingia, hili linatoka.
Mbalimbali.
Anasema ni furaha, mhesabu ni furaha, ni furaha.